Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwa Mungu kwa baraka na yote ambayo anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuendelea kuweka tu imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, kuendelea kuweka tu matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, hutulinda, hutuongoza na kututetea katika maisha. Tuzidi kusali, tuzidi kushika na kufuata njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kutafakari, tunaenda kusali na Zaburi ya 121. Natazama huko juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hata kuacha uanguke, mlinzi wako hasinzii. Kweli mlinzi wa Israeli hasinzii wala halali. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yuko upande wako wa kulia kukukinga. Mchana jua halitakuumiza, wala mwezi wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu atakukinga na baya lolote, atayalinda salama maisha yako. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote, tangu sasa na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kaa ukijua bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Ni sisi tunamhitaji Mwenyezi Mungu ndio tuweze kusonga mbele. Ni sisi tunamhitaji Mwenyezi Mungu ndio maisha yetu yawe vizuri. Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tunahitaji kusaidiwa. Tunahitaji help. Hii ni je, msaada wako watoka wapi? Msaada wako watoka wapi?
Msaada wako watoka wapi? Kule ambako msaada wako unatoka, huko ndio imani yako iko. Kule ambako msaada wako unatoka, huko ndio imani yako iko. Huko ndio unakimbilia wakati kuna shida. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na watoto wawili watatu, wote wanafanya kazi au ni mmoja anafanya kazi, yule ambaye unapokuwa na shida unamlilia, anakusaidia haraka. Huyo hata unampigia simu haraka, hata huyo unashika simu yake kwa kichwa, kwa sababu unapokuwa na shida anakusaidia. Unapokuwa na shida anakutetea. Unapokuwa na shida ashafika hapo kukusaidia. Kuna shida ashafika hapo kufanya nini? Kukusaidia. Sasa mimi na wewe tumetambua na tunajua kwamba hatuna mahali pengine tunapata msaada, ni kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunatengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Tunatengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Tunaposoma neno lake Mwenyezi Mungu, angalia kitabu cha Kutoka. Waisraeli walipokuwa utumwani, walijua na kutambua kwamba hakuna mahali pengine watapata msaada ili waweze kutoka utumwani isipokuwa kwake Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana walimulilia Mungu. Mungu akasikia kilio chao, akaanza safari ya kuwakomboa kutoka utumwani. Akaanza safari ya kutoka utumwani. Akaanza safari ya kuwatoa wapi? Utumwani. Wanajua msaada wao, walitambua msaada wao unatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Suzana katika Biblia Alijua na alitambua kwamba msaada wake wa kumwokoa kabisa kutokana na mauti na kifo na hukumu ya kifo ni nani? Ni Mungu. Ndio maana hata baada ya hukumu kutolewa kwamba auawe, anapotembea kwenda kwa kuuawa, bado alimlilia Mwenyezi Mungu. Na Mungu akamwokoa. Na Mungu akafanya nini? Akamwokoa. Mungu akamwokoa. Kwa hivyo tambua msaada wako unatoka kwa Mungu na ukimbilie kwake. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Kwa hivyo wale ambao wametambua kwamba msaada wao unatoka kwa Mungu, unatoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, hawaaibiki. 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 Kwa hivyo tuko na changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi katika maisha yetu ya kila siku, lakini jibu ni moja, kutambua tu msaada wangu utatoka wapi. Unapopata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unapata msaada ambao hauna vikwazo, hauna masharti, hauna vikwazo, hauna masharti. Mungu anakusaidia bure.
Anakusaidia kwa sababu wewe ni mtoto wake. Anakusaidia kwa sababu wewe ni mtoto wake. Anakusaidia kwa sababu umemtambua kwamba ni yeye wa kukusaidia wewe. Hataanza kuitisha madamu kwako au sacrifice ya mtu au sijui nini. Hapana. Hayuko kwa vitu kama hizo. Na anajua unahitaji msaada wa kiasi gani. Yaani atakusaidia kikamilifu, hataacha mapengo. Hataacha mapengo. Hataacha mapengo, atakusaidia kikamilifu. Zaburi amesema, natazama huko juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka wapi? Na mwenyewe ametoa jibu, msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Sikosei, natambua kule ambako msaada wangu unatoka, unafanya nini? Unatoka. Sibahatishi, najua. Sibahatishi, najua.
Kwa sababu unajua msaada wako unatoka wapi. Tengeneza personal relationship na Mungu. Tengeneza mahusiano yako na nani? Na Mungu. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Unapotengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, hautaogopa kwenda kwake kwenye msaada, kwa sababu mambo yako yako vizuri na yeye. Huwezi enda kuomba msaada kwa adui wako. Huwezi enda kuomba msaada kwa nani? Kwa adui yako. Utaomba msaada kwa yule ambaye mko naye vizuri. Na ndio maana tunasema tengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Nenda kanisani, ishi maisha ya sakramenti, soma neno la Mwenyezi Mungu, shiriki katika misa takatifu, nenda adoration. Tenda yale ambayo inakupasa kutenda, kuhakikisha kwamba huyu ambaye unapata msaada kwake uko na yeye vizuri, in good books. Uko naye vizuri. Neno la Mungu linasema, Zaburi anasema, hata kuacha uanguke, hautaanguka. Atakutetea, atakuwekea ulinzi, maana hasinzii. Mungu yuko alert throughout. Hatakuacha uanguke. Kweli mlinzi wa Israeli hasinzii wala halali. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yuko upande wako wa kulia kukukinga. Mchana jua halitakuumiza, wala mwezi wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu atakukinga na baya lolote. Mabaya mengi yanakuja kwetu kutuangaisha, kutupiga, kutusumbua, lakini tunaambiwa kwamba Mungu atakukinga na baya lolote. Atayalinda salama maisha yako. Kwa hivyo maisha yako yako salama. Hata mahangaiko yako yote ya kila siku, Mungu atakulinda kuanzia sasa hata milele. Kwa hivyo tambua na utengeneze uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ambaye kwake ndio msaada wako unatoka. Ukitambua hivyo na ukae na uhusiano mzuri na huyu Mwenyezi Mungu, mambo yako yatakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa wana Padre Pio na pia kwa Zaburi ambayo tumesoma siku ya leo, Zaburi ya 121. Mungu, tumetambua, tunatambua, tumejua msaada wetu unatoka kwako wewe Mwenyezi Mungu ambaye umeumba mbingu na dunia. Hatuna mahali pengine pa kutegemea. Hatuna mahali pengine pa kuangalia. Ni wewe ambaye unatusaidia katika maisha yetu. Peke yetu hatuwezi. Mwanadamu haezi akatusaidia. Mwanadamu hawezi tusaidia. Tunaomba Mungu katusaidie katika maisha yetu, afya zetu, familia zetu, huduma zetu, kazi ya mikono yetu ambayo tunafanya. Tunaomba ukatusaidie. Usituache tuhangaike, usituache tuumie, tusaidie. Neno lako latosha katika maisha yetu. Simama na sisi, tukinge na mabaya yote, na ubarikishe maisha yetu na kazi ya mikono yetu yote. Mungu tusaidie. Changamoto ni nyingi, mambo ni mengi ambayo tunapitia. Mungu tusaidie. Angalia kila mmoja wetu na uweze kutusaidia kulingana na hali za kila mmoja wetu, kwenye familia zetu, Afya zetu, watoto wetu, maisha yetu, miradi zetu, maisha yetu ya imani, huduma zetu, nchi zetu, tusaidie. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kunena mema. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria na pia katuombee. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.